Lazima ujue kwamba huwa kuna maisha baada ya tukio lolote kwenye maisha yako. Inawezekana ni tukio la kusalitiwa, inawezekana ni tukio la kuibiwa pesa na mpenzi wako, inawezekana ni tukio la kukataliwa, inawezekana ni tukio la kufanyiwa kitendo chochote kibaya ambacho unakiona kwamba kwa jinsi ilivyotokea au kwa utofauti ulioendelea mimi na mpenzi wangu, basi hapa inawezekana ndo mwisho wa maisha yangu. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kuna maisha baada ya tukio lolote. Ni kweli umesalitiwa, ni kweli umekataliwa, ni kweli umetapeliwa, ni kweli umepoteza muda mwingi kwenye mahusiano ambayo hayajakuletea yale matunda unayohitaji. Au yawezekana umetumia muda mwingi kwenye biashara ambayo haijakupa faida. Au muda mwingine uliwaamini watu kwenye biashara, ukawaamini, ukawapa pesa, sasa wamekudhulumu na unatamani kwamba kwa nini hata nsife au nsijiue. Lakini leo nataka nikwambie kwamba huwa kuna maisha baada ya tukio. Nikiwa na maana gani? Kwamba tukio linapotokea ambalo linakuwa linachosha, linakatisha tamaa na unaliona ni gumu ambalo kwamba huenda limekuja kuwa, lakini lile tukio unapolichukua kwa uzito ule ule wa uharibifu ule ule alafu ukaliweka kwenye maisha yako, ina maana unatengeneza ile hali ya kukata tamaa, ile hali ya kuchoka, ile hali ya kutoona thamani ya kuendelea na maisha. Lakini leo nataka nikwambie kwamba haijalishi ni wangapi wamekutapeli, haijalishi ni wapenzi wangapi mpaka leo hawajawahi kukupa thamani kwenye mahusiano, haijalishi ni mara ngapi kwamba ulimpenda mtu ukamwamini, ukamthamini, ukampa kila kitu, hadi muda mwingine kadi ya benki ukampa, hadi muda mwingine ukamilikisha biashara, hadi muda mwingine ikafikia hatua akaendesha kila kitu ambacho kinakuhusu ukamkabidhi wewe, lakini baadaye baada ya kupata mandate akaanza kukutendea unyama na kukuendesha, na akawa na watu wengine ambao sasa wewe akakuondoa kwenye system ya maisha yake. Najua ni kitu kinachouma, najua kimewatokea watu wengi sana, lakini wewe leo nataka kisije kikakutokea, au hata kama kilishakutokea basi ujifunze namna ya kutoamini watu kirahisi. Jifunze namna ya kutomwamini mwanadamu. Najua yawezekana baada ya mapenzi uone kwamba kila kitu kinawezekana. Naweza kumwamini mpenzi wangu, naweza kumpa kila kitu, anaweza aendeshe sehemu ya maisha yangu. Lakini ni ngumu sana kujua ni nini anawaza mpenzi wako. Ni ngumu sana kuingia kwenye kichwa chake ujue, je, mapenzi tunayoingia, je, yeye amekuja kwa intention gani? Nataka nikwambie leo kwamba kwa kila anayeanzisha mahusiano ya kimapenzi na wewe, ana nia yake nyuma. Kwa kila unayemwona anakuapproach leo, yawezekana anataka mahusiano na wewe, anataka uchumba na wewe, anakuwa na nia behind, anakuwa na lengo nyuma, ambalo sasa mwanadamu usipotumia ufahamu wa kawaida ni ngumu sana kuelewa ni nia ya mwanadamu iliyoko nyuma ni ipi. Sasa lazima uanze kuchunguza matendo ya kila hatua. Na ukishangaa kwamba ni mwanaume au ni mwanamke anakupa mahaba kupitiliza, muda mwingine anatengeneza namna ya kukusahaulisha na kukutengenezea umbumbumbu au kukutengenezea upofu kwa kupitia mapenzi. Nataka leo nikwambie kwamba huwa kuna watu wanaitwa emotional scammers. Emotional scammers au tunasema love scammers. Ni wale watu ambao wanakuja kwenye maisha yako kwa gia ya mapenzi, wanakutongoza, wanakuaminisha, wanakuonyesha mahaba na kukuteka akili ili wachote kila kitu kwenye maisha yako. Alafu akishapeleka wakaona sasa hapa ninao uwezo wa kusimama, hapa nimeshapata kitu fulani, hapa nimepata faida kiasi fulani, hapa huyu niliyempenda nimeshamfilisi. Ndo hatua moja ya kwanza kupanda wao, alafu wewe wakikuacha unalia na kukata tamaa. Lakini kuanzia leo nataka anza kubadilisha mfumo wa maisha yako. Usimwamini mchumba, usimwamini mpenzi, usimwamini mtu yeyote anayekuja kwa gia ya mapenzi kuweka wazi siri zako, kuweka wazi mambo yako, kuweka wazi siri za uchumi wako, iwe ni akaunti ya benki, iwe ni mambo yako ya kibiashara, mambo yako ya kazi, mambo yako ambayo yanakuhusu, ambayo ni information, secret information. Nataka nikwambie kwamba ukiwa kwenye kipindi cha uchumba au kipindi cha mapenzi au mahusiano ya mapenzi na mtu, yule mtu ni mtu ambaye hana mandate Kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiona amevuka mipaka, akaanza kuhitaji taarifa nyeti, akianza kuchukua taarifa nyeti na kuanza kubadilisha baadhi ya documents au baada ya kubadilisha baadhi ya taarifa na kuanza kumiliki yeye, ina maana anachokihitaji ni kutaka akuumize. Usikubali kulewa na mapenzi ukaachia siri zako nyeti na zikaenda kuendeshwa na mpenzi tapeli. Lazima tuelewe sasa hivi upenzi tapeli upo kila mahali. Iwe ni kwenye mitandao, unaweza watu fulani wakutokee, wakutumie picha, wakutumie message, wajifanye wamekupenda, kumbe ni matapeli, wanataka wachote kitu kwako alafu waondoke. Lazima usikubali kuendeshwa kirahisi. Lazima usikubali kuteswa hapa duniani. Kadri unavyoumia, unavyoteseka, unavyotendwa, ndio unazidi kuchoka, kukata tamaa. Mwisho wa mwisho utayaona mapenzi ni kitu kibaya ambacho kimekuja kuua maisha yako. Lakini mapenzi ni mazuri, ila watu wanaoshiriki kwenye mapenzi wengine ni matapeli, wengine ni watu wabaya, wengine wana lengo la kuchota na kukuumiza ili wao wazidi kupata faida. Usikubali kutoa faida na wewe uzidi kupata hasara kwenye maisha yako. Amua leo kuchukua hatua stahiki na uchunguzi kabla ya kuchukua hatua kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.